Kipindi cha neno la Mungu. Basi tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya saa hii ya leo jioni iliyopata kibali mbele zako. Tuko mbele zako Jehova, tunakusihi sasa unapoenda kusema pamoja nasi, sema pamoja na mioyo yetu. Roho Mtakatifu, zungumza pamoja nasi. Bila wewe hatuwezi, lakini kwa msaada wako tunaweza, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 16 hadi ule mstari wa 17. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 mstari ule wa 16 hadi ule mstari wa 17. Biblia inasema, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Ujumbe wa leo nataka kusema kwa habari ya epuka kufanya maamuzi ambayo yatakuletea majuto ya baadaye. Maamuzi ambayo yanaweza kukuletea majuto ya baadaye. Katika maisha yetu haya tunakabiliwa na maamuzi kila wakati, popote pale tulipo, tunapopita hapa na hapa, saa, dakika, tunakabiliwa na maamuzi. Na maamuzi ambayo tunaamua leo yanaweza kuwa na athari kubwa katika mustakabali wa maisha yetu. Kwa hiyo leo nataka nizungumzie swala hili kwamba kwa nini watu wanafanya maamuzi ambayo baadaye wanakuja kujuta. Maamuzi ambayo tunayafanya leo yanaweza kuwa baraka au yanaweza kuwa laana. Ninarudia, maamuzi. Na ninaposema laana, sizungumzii laana ya wokovu wako. Ninazungumzia kitu kinachoitwa kukosa ile baraka iliyokusudiwa kutokana na maamuzi. Kila uamuzi unaofanya kwenye maisha yako unaambatana na baraka ambazo Mungu ameziweka pale. Kwa hiyo unapoamua vibaya, tayari unapoteza ile baraka ambayo imekusudiwa pale. Na kumbuka kwamba Mungu ametuwekea kila kitu. Ametupa akili, ametupa ufahamu, na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na ndiyo maana tunaweza kutenda kwa busara na maamuzi ambayo tunayafanya, Mungu hawajibiki na anayewajibika ni mimi na wewe. Kwa sababu hiyo hakuna nafasi ambapo kwenye Biblia sisi tunaweza kusema kwamba mimi niliamua hivi kwa sababu shetani aliniambia niamue hivi. Maamuzi ya aina yoyote yale ambayo tunayafanya yanatokana au yanaweza kupelekea kutuletea matokeo chanya au matokeo hasi. Sasa katika matokeo yale yote, anayewajibika sio Mungu, anayewajibika ni mimi, anayewajibika ni wewe. Sasa kwa nini? Kuna sababu kadha wa kadha ambazo nataka nizieleze. Sababu ya kwanza, kwa nini watu wanafanya maamuzi ambayo baadaye wanajuta? Sababu ya kwanza, hawafikirii matokeo ya baadaye. Hawafikirii matokeo ya baadaye. Kwa hiyo, kwa namna moja au nyingine, watu wa namna hii hawaangalii yale ya baadaye. Wanaangalia kutibu tatizo la wakati ule. Hawaangalii kwamba baada ya muda kutatokea matokeo ya namna gani. Hata katika maisha yetu ya kila siku, mara nyingi watu wanaamua kutatua tatizo la wakati ule. Nimeona mara kadhaa kwa wanasiasa wanapotembea kuomba kura, hawasemi watatatua tatizo la muda mrefu, wanasema watatatua tatizo la wakati ule. Na ndiyo maana wakikuta kuna mahali watu wanahangaika na njaa, watakwambia tutawaletea chakula.
Wakikuta watu hawana maji, watawaambia tutawaletea maji. Wakikuta watu wanalalamika kwa habari ya migogoro, watawaambia tutasolve migogoro. Kwa hiyo maana yake matatizo yanapokuwepo, wale watu wanatumia fursa hiyo kuyatatua. Kwa hiyo hawaangalii kwamba wanataka watatue jambo la baadaye. Kwa mfano, unakuta pengine watu labda wamejenga barabarani. Unapokuta watu wamejenga barabarani, mwanasiasa ataenda na atawatetea wale wananchi ambao wamejenga barabarani, na hata kusema kwamba serikali haitakiwi kufanya hivi, haitakiwi kuwaondoa hawa watu. Lakini ukweli ni kwamba wakiondolewa watu hawa, wanatatua tatizo ambalo kwa baadaye litakuwa msaada sana. Nimekuwa nikiona mara kadhaa watu wamelalamika. Kwa hiyo unakuta watu wengine wanajenga mabondeni. Mtu amejenga kwenye bonde, katikati ya bonde. Lakini mwanasiasa ataenda atamwambia kwamba wewe hapa endelea tu, kwa sababu ndani ya huyo mtu mwanasiasa ameona mpiga kura. Ameona mpiga kura. Na anaona akimuondoa hapa anaweza akapoteza kura. Kwa hiyo anatatua tatizo la wakati ule, hatatui tatizo la baadaye. Na kwa sababu hiyo ndio maana unaweza ukaona hata katika miji yetu tuna squatters nyingi sana. Tuna majengo madogo madogo, maeneo ambayo kuna maji na watu. Unaweza ukashangaa katika miji kama Dar es Salaam, Mwanza, unakuta kuna watu bado wanakufa na kipindupindu. Ni jambo ambalo ni la aibu sana kama nchi. Kwa hiyo tatizo ni watu kutibu tatizo kwa muda mfupi. Mahali hapa tumeambiwa kwamba Esau katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 25 mstari wa 29 hadi 34, Esau alifanya biashara ya uzaliwa wa kwanza na ndugu yake Yakobo. Alifanya biashara, na Biblia inasema aliidharau hali ya uzaliwa wa kwanza, aliidharau ile haki ya uzaliwa wa kwanza kwa kitu kidogo sana, kwa chakula. Mwandishi wa Ibrania anasema kwa sababu ya chakula. Kwa hiyo hata alipotaka kuichukua nafasi hii alikosa kuipata. Na ukisoma katika ile sura ya 27, wakati ule baba yake Isaka alipokuwa anataka kuwabariki, Esau alikuwa amesahau kwamba alishafanya biashara ya uzaliwa wake wa kwanza, na badala yake akakimbia atake baraka zile ambazo tayari alishauza. Na baada ya kukuta Yakobo ameshapokea zile baraka, Esau alilia sana, alisikitika sana, maana yake alijuta. Na hii ndiyo sababu ya watu wengi wanaangalia tatizo la wakati ule. Aliangalia tatizo la njaa, alishindwa kuvumilia, alishindwa kuvumilia. Kwa hiyo hakuwa na ule uvumilivu. Na hii ndiyo tatizo ambalo watu wengi kwenye maisha haya wanalo. Hawana uvumilivu. Hawajui ya kwamba kipindi cha mateso, kipindi cha changamoto kinaweza kikawepo, lakini hakuna hali ambayo inaweza kudumu milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hali ambayo inaweza kudumu milele. Hali yoyote ile ambayo inatokea kwenye maisha haya ni ya kitambo. Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa sababu hiyo, watu wanapokosa ule uvumilivu, wanapokosa ile subira, wanapoteza ule uwezo wao wa kufikiria baadaye, au tamaa inapokuwa imeshika nafasi yake, mtu anashindwa kuona kitu cha mbele na anaona kitu cha muda mfupi. Kwa mfano hapa anasema hivi, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau. Haleluya. Na hapa analinganisha mtu mwasherati na Esau. Mwasherati anafanya uasherati, tendo ambalo ni la muda mfupi, ni la muda mfupi.
Halina faida, ni la muda mfupi, lakini majuto yake ni makubwa sana. Wako vijana wengi ambao wanawajua pitia vipindi vigumu kwenye maisha yao, wengine ambao walifanya uasherati, hawakukusudia kufanya uasherati, hawakukusudia kabisa, lakini waliingia kwenye uasherati na matokeo yake wakapata mimba za utoto, mimba ambazo zisizotarajiwa. Na pia unapopata mimba isiyotarajiwa, maana yake anapata pia ndoa isiyotarajiwa, na matokeo yake ni mabaya sana, kwa sababu mwisho wa siku mtoto anapozaliwa anakosa zile haki za msingi na malezi. Kwa sababu jambo moja ambalo mtu anatakiwa kulijua ni kwamba unapoingia kwenye ndoa lazima uwe umejipanga, uwe mwanamke uwe mwanamume, lazima ujipange. Sasa mtu mwasherati anapofanya uasherati anaangalia faida ya dakika mbili, anaangalia faida ya dakika moja, lakini matokeo yatakayotokana na uasherati ni makubwa. Kwa hiyo ndio maana anasema wala asiwepo mwasherati, kwa sababu mwasherati huyu anafananishwa na Esau aliyeangalia faida ya muda mfupi. Mpendwa katika Bwana, unaangalia mambo mengine yanaonekana yanakuletea faida leo. Kuna mambo ambayo yanaonekana yana faida leo, lakini lazima upige mahesabu vizuri, inaweza kukuletea majuto ya baadaye. Kwa hiyo kabla hatujaamua kwenye maisha yetu, kabla hujaamua jambo lolote, lazima upige mahesabu, uangalie faida na hasara ya jambo hilo. Piga mahesabu sawa sawa. Lazima akili yako ikae sawa, lazima ufahamu wako ukae sawa, na vinginevyo unatengeneza majuto ya baadaye. Na matokeo yake ndiyo maana tunaweza kuona watoto wa mitaani. Ndio maana sasa tunakuta makundi kama vile vijana wa Panya Road. Unajua vijana hawa ni vijana ambao wamekosa malezi ya karibu na wazazi wao. Na hawa pengine labda naweza kusema walizaliwa pasipo mpango wa wazazi wao. Na kama mtu akiingia pasipo mpango wa wazazi wao, hawa waliingia kwa njia ya uasherati. Matokeo yake ndiyo hayo malezi ambayo ni ya ajabu. Ndio matokeo yake vijana kama hawa hawaleleki. Kwa hiyo nasema hivi, watu wengi wanaamua vibaya na wanakuja kujuta kwa sababu hawafikirii kwamba matokeo ya baadaye, hawafikirii matokeo ya baadaye. Jambo la pili, watu hawa wanadhani mambo yanaweza kuisha hivi hivi tu. Wengi wanapoamua mambo wanafikiria kwamba mambo haya yanaweza kuisha bila madhara. Nataka niseme na wewe mtu wa Mungu, chochote kile ambacho unakiamua leo kina athari. Kama kisipokuwa na athari leo, kitakuwa na athari kesho. Kama sio kesho, ni kesho kutwa. Kama sio kesho kutwa, kama sio kwenye kizazi chako, kizazi kingine, lazima hilo jambo litakuwa na matokeo. Lazima liwe na matokeo. Yuda Iskarioti alipomsaliti Yesu, aliona faida ya muda. Aliangalia vile vipande 30 vya fedha, akaviangalia. Na hata mtu anayekula rushwa hajui ya kwamba kwa kupitia ile rushwa anaweza akamdhulumu mtu mwingine haki yake. Lakini sio kumdhulumu tu, nikiwa atakamatwa anaweza akafukuzwa kazi. Lakini kwa sababu mbele yake kuna hela, na hela kama ambavyo ilivyo inatamanisha, anaangalia, anatamani fungu pale lipo la fedha amerundikiwa, anafanya maamuzi, na maamuzi haya yanaleta madhara baadaye. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wako watu ambao wameaminiwa kwenye ofisi za umma, lakini kwa sababu ya tamaa za kina Yuda Iskarioti, sura ya ile ya 26 ya kitabu cha Mathayo mstari wa 14 na kuendelea inasema habari za Yuda Iskarioti akipewa fungu la pesa akatamani kumuuza mwalimu. Wapo watu ambao wamepewa ofisi za umma wanazitumia vibaya kwa sababu ya pesa, wakidhani mambo yataisha hivi hivi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana wewe usipate madhara leo, wanaweza kupata madhara wajukuu wako, wanaweza kupata madhara ndugu zako wa baadaye, generation nyingine au kizazi kingine kinaweza kupata madhara. Yuda Iskarioti aliona pesa tu mbele yake, lakini kama angeweza kuona madhara ambayo yangekuja baadaye. Na ndio maana sura ile ya 27 Inasema hivi, Yuda alijuta moyoni mwake. Sura ya 27 mstari ule wa 3 hadi wa 5. Mathayo sura ile ya 27 mstari ule wa 3 hadi wa 5. Inasema kwamba Yuda alijuta na akavirudisha vile vipande 30 vya fedha, lakini ilikuwa ni too late, amechelewa sana, amechelewa sana. Kwa hiyo tayari alijuta, na watu wanasema, Waswahili wanasema majuto ni mjukuu, majuto ni mjukuu. Kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya leo yanaonekana yana faida kwa wakati huu, lakini yanatengeneza majuto ya baadaye, yanatengeneza majuto ya baadaye. Yuda alikuja kugundua baadaye sana. Hebu nataka nikwambie, hebu sikiliza katika kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 27, Mathayo sura ile ya 27, 27, nitasoma ule mstari wa 3. Biblia inasema, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, alijuta, alijuta. Usitengeneze majuto kwenye maisha yako. Mambo hayawezi kuisha hivi hivi. Inawezekana leo unatumia vibaya mali, inawezekana leo unatumia vibaya ofisi, inawezekana leo kila kitu unaona ni cha kawaida. Inawezekana leo wewe ni mwasherati mzuri tu, yani wewe kwako kuharibu mabinti ni jambo la kawaida, kwako kufanya uchafu wa kila aina ni jambo la kawaida. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, hii issue haishi leo tu, hii jambo haliishi leo. Hili jambo lina athari mbele ya maisha yako. Maisha yako yanaweza kuwa na madhara baadaye, utakuja kujuta. Najua vijana wengi ambao wanatumika vibaya katika jamii. Unakuta watu wengine wanatukana watu. Nimeona vijana wanasiasa wengi, wakati rais fulani anapokuja, anaingia rais fulani, kwa hiyo kundi la vijana linajiunga, linaenda kutukana wengine kutoka labda vyama vingine vya upinzani, au hata wale wa vyama vya upinzani wanawatukana wale wa chama tawala, wanakuwa na matusi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Siku hizi kuna teknolojia, yale matusi yako yanarekodiwa, na kwa sababu yanarekodiwa, siku moja utapata nafasi kubwa. Bwana atakuinua siku moja, utakuja kujuta kwa sentensi ambazo unazizungumza. Utakuja kujuta siku moja. Bwana atakapokuinua, Bwana atakapofanikisha njia yako, utakuja kujuta. Yako mambo, wako ambao mabinti ambao wanawaona sasa hivi. Kuna mabinti ambao wanajiuza, wanavua nguo, wanavaa nguo mbaya. Mtu anavaa nguo fupi kabisa ambayo haina maadili yoyote kwenye jamii. Lakini nataka nikwambie kitu, baadaye hawa watu wanakuja kupata nafasi kubwa, wanakuja kuolewa na watu wakubwa. Watu wakubwa. Na watu kwa sababu wanatunza video, wanatunza picha. Siku moja utakapopata nafasi ya maana, watu watachukua ile kama kukupiga, itatumika kama lungu. Hautakuwa na amani kwenye nafasi ulionayo. Yuko siku moja utapata nafasi kubwa kwenye maisha. Niliona kiongozi mmoja wa kuteuliwa. Hawa watu wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Nilimuona mtu mmoja aliteuliwa, alikuwa ni mkuu wa wilaya, aliondolewa. Lakini baadaye akuondolewa, watu wakaleta picha zake za zamani alizopiga. Amepiga picha akiwa na kimini, amepiga picha akiwa na vitop pamoja na nguo mbaya. Hii alikuwa anatengeneza majuto ya baadaye. Hata wewe inawezekana leo unapiga picha mbaya, unaiweka kwenye mtandao. Hiyo baadaye itakuwa lungu la kukumaliza, itatumika kama lungu. Kwa hiyo lazima uelewe ninachokisema ni nini leo. Ujumbe huu utakuja kuusikia hata baada ya miaka 50 baadaye. Utatengeneza majuto ya baadaye. Kuanzia sasa, kama kuna tabia ambayo unaiona inakuelekeza kwamba kuna majuto baadaye, inabidi uiache kuanzia leo. Na Bwana akusaidie, na Bwana akupiganie ili maisha yako yasije yakawa ya majuto baadaye. Kumbuka kwamba baada ya kizazi kijacho utakuwa na watoto kwenye familia yako. Yale ambayo unayafanya leo yanaweza kaleta madhara kwenye familia yako. Wale ambao uko pamoja nao kwenye familia, watoto wako, jamaa zako, ndugu zako wataanza kutukanwa mitandaoni kwa sababu yako. Kwa nini sasa leo usibadilishe tabia? Usifikiri mambo yanaisha hivi hivi tu. Yale matusi yako unayoyafanya, usifikiri mambo yanaisha hivi hivi. Na ndio maana sasa nilikuwa nimesema vijana wengi wanasiasa wanapotumika kutukana mtu mmoja kutoka chama hiki na mtu mmoja kutoka chama hiki, wewe huwezi kujua, maisha yanabadilika sana. Maisha yanabadilika. Yule unayemtukana leo anaweza akaingia kwenye nafasi nyingine kubwa kuliko ya kwako. Utaficha wapi uso wako? Unatengeneza majuto ya baadaye. Utaficha wapi uso? Utawaambiaje watu?
Utawaambiaje watu? Hakuna jambo linaloisha hivi hivi tu, ama litaisha vizuri ama vibaya. Lazima uamue kwa makini sana. Lakini tunajua ya kwamba watu wengi huwa wanaamua vibaya kwa sababu wanajua mambo hayatatokea kwenye kipindi chao. Hebu naomba tuangalie kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme ya pili sura ile ya 20. Kitabu cha Wafalme ya pili sura ile ya 20. Nataka nisome kitabu cha Wafalme ya pili sura ile ya 20 na ule mstari wa 19. Wafalme ya pili sura ya 20 mstari ule wa 19. Biblia inasema, ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilolinena ni jema. Tena akasema, je, sivyo ikiwapo amani na kweli katika siku zangu? Huyu ni Hezekia mfalme wa Yuda. Ameletewa habari kwamba ulichokifanya sio kizuri. Ulichokifanya leo kimemtukanisha Mungu na maadui. Maadui watakuja kuchukua mji huu, watachukua mji huu na maisha yatakuwa mabaya sana. Nabii akamwambia, hata hivyo Bwana amesema hatafanya kwenye kipindi chako, kwa sababu anatunza agano lake na Daudi, ataleta wakati mwingine. Hapa mzee Hezekia anasema hamna shida, kwa sababu hili jambo halitatokea kwa wakati wangu. Wako watu wengi ambao wakiona mambo wanafikiri, oh, hili jambo halitatokea wakati wangu, mimi nitakuwa sipo. Mtu mwingine pengine una umri mkubwa, unaona mimi sitapata madhara yote kwa sababu ya maamuzi haya ninayofanya. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, iko siku madhara haya yasipokupata wewe, yatawapata wengine walio nyuma yako. Lakini kwa nini sasa tufanye hivi? Tukifanya hivyo tunakuwa tumekosa upendo kwa wengine. Biblia imetuagiza tupendane, na kama tutaamua kuwapenda wengine, maana yake lazima tulinde mustakabali wao pia. Linda mustakabali wa familia yako. Hata kama leo inawezekana haya mambo yasikupate, madhara ya yale unayoyafanya yasipokupata leo wewe, lazima ukumbuke kwamba yanaweza akawapata wengine. Kwa sababu hiyo, kama tukiwa tunatembea kwenye upendo wa Kristo, inabidi tuwalinde watu wengine. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu mpendwa katika Bwana, nataka niseme maneno haya. Fikiri kabla ya kuamua. Fikiri kabla ya kuamua. Chochote unachokiamua leo, chochote unachokiamua leo, narudia, chochote unachokiamua leo kina madhara mbele, ama madhara chanya ama hasi. Esau aliamua vibaya, akauza uzao wake wa kwanza kwa kitu kidogo. Kwa hiyo lazima uwe makini sana kwenye maamuzi, na ukiamua vibaya unatengeneza majuto ya baadaye. Punguza majuto ya baadaye. Ama wewe unaweza ukajuta, ama mtu mwingine aliye karibu na wewe atajuta, ama kizazi chako kinaweza kujuta. Wako vijana wengi ambao kabla ya kuoa walikuwa na tamani, hata hawashauriki, hata ungewashauri, hata ungekuwa unalia hawakusikilizi. Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa wameumia, wameteseka, maisha yao badala ya kuwa ya furaha yamekuwa ni ya majuto. Wanasema ninge, ninge haisaidii. Amua leo ukiwa na akili timamu, na Bwana akusaidie, Bwana akupiganie. Wewe una muda leo wa kutubu. Esau hakuwa na muda wa kutubu, wewe una muda wa kutubu. Mgeukie Bwana leo akusaidie kwenye maamuzi yako. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie kwa chochote kile ambacho unachotaka kuamua, yeye atakusaidia. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ujumbe wa jioni ya leo. Kabla hatujafanya maamuzi yoyote, tunapaswa tukuombe wewe. Yuko mtu ambaye amesikiliza ujumbe huu, moyo wake una mawazo mengi, ameshindwa kuamua kati ya mambo mawili. Naomba mkono wako e Bwana ukapate kuwa pamoja naye. Mpe nguvu na uwezo wa kuamua vizuri. Akiamua vibaya, Ibilisi atatumia mlango huo. Na kataa kila maamuzi mabaya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Chini ya moto wako Yesu ukaonekana kwa utumishi wako. Asante Bwana, maana wewe ni mwema, unastahili sifa, utukufu na heshima. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo Upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote sasa na hata milele. Amen. Tukutane katika kipindi kesho cha maombi jioni saa 11 kamili. Asante sana na Mungu awabariki sana. Amen.